Shida Gaya.
Uchungu ulioje! Tukiachana na taarifa hiyo ni kuwa mamia ya wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu waliowazika wapendwa wao katika makaburi ya Kikristo yaliyopo karibu na uwanja wa Kipchoge Keino mjini Eldoret hivi sasa wanaishi kwa hofu na wasiwasi mkubwa. Hofu yao ni kwamba mabaki ya wapendwa wao yanaweza kufukuliwa na kuhamishwa kufuatia kuanza kwa kazi za ujenzi wa uzio kulizunguka eneo hilo. Kwa wengi wao, makaburi hayo ni mahali pa pekee pa kukumbuka na kuheshimu waliotangulia, na taarifa ya uwezekano wa kufukuliwa imewaacha na maswali mengi bila majibu. Wasiwasi huu umetokana na hatua ya mwanakandarasi anayetekeleza mradi wa ukarabati na upanuzi wa uwanja wa Kipchoge Keino kuanza kulizunguka uzio kuzunguka makaburi hayo.
Mpaka hata meya wa kwanza katika jiji hili letu alizikwa hapa. Sisi tuna ndugu zetu, tuna watoto wetu ambao tumewazika hapa, mama zetu wote wako hapa. All the stakeholders wa town hii ya Eldoret tumewalaza hapa. Hili ni jambo ambalo linatusikitisha sana, na tungeweza kumuuliza rais wetu mpendwa wetu aweze kutushughulikia katika jambo hili, manake kweli wapendwa wetu wako hapa, na sifikiri ati yeye anajua jambo hili.
What are the plans of the graves that are here? Whether they want to exhume them, they can give us permission, then we exhume our loved ones and we think of where to take them. But to act or not to give respect to the dead, kulete big machinery that are now even running behind, zinapita juu ya makaburi, zingine wametoa the crosses, kama ya mama yangu imetolewa, haina hata cross, because I know where my mom is lying. It is very sad.
Gavana wa Siaya James Orengo ametoa tahadhari.